Mtazamaji wa Kusaga TV, hapa tuko Mwika, wilaya ya Moshi, mkoani Kilimanjaro, ambapo tupo katika kanisa la KKKT Dayosisi ya Kaskazini katika jimbo la Kilimanjaro Mashariki, na ni katika usharika wa Nganyeni, ambapo katika kanisa hili ndiko miili ya Mama Agnes pamoja na binti yake Rehema.
Ndugu yetu Rehema Agnes Shayo tumehudumu naye kwa kipindi cha miaka 10 katika huduma. She was a hero. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ile ambalo ametendea, Biblia inasema. Lakini kwa niaba ya waimbaji wenzangu ambao tunawapa na wengine ambao wamebaki,
Kanisa hili waumini wamejitokeza kuaga miili yao baada ya ajali iliyotokea mwanzoni mwa juma hili wakati wakitokea mkoani Morogoro katika send-off ya binti huyo ambaye kwa sasa ni marehemu.
tunatoa pole sana. Rambirambi zetu naomba nizikabidhi kwa familia.
Ajali hiyo ilitokea na kusababisha vifo vya watu watatu: Mama Agnes, Rehema mwenyewe ambaye ni bibi harusi alikuwa mtarajiwa, na binti yao wa kazi.
Sasa tuna kiasi cha 390,000 tupate kukabidhi kama rambirambi yetu kwa ndugu yetu ambaye amelala katika Bwana.
Lakini katika taarifa zinaeleza gari hiyo ilikuwa na watu watano na wawili walisalia hai na mmoja ni mdogo wa marehemu ambaye ni mdogo wa Rehema, lakini mwingine ni mtoto wa huyo mdogo wake Rehema.
Naomba nikabidhi. Jina la Bwana libarikiwe. Asante, niombe kuna mwakilishi wa kwaya hapa Nganyeni, alafu ni yule wa
Kwa sasa kinachoendelea ni ibada ya kuaga miili ya waliofariki dunia, lakini mamia ya waombolezaji wamejitokeza katika kanisa hili la KKKT kwa ajili ya kuaga miili hiyo.
Covenant Football atafuata.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hapa tutawasikia watu wa karibu na familia hii, tutasikia viongozi mbalimbali, lakini pia tutasikia mchungaji wa ibada hii ya kuaga miili akizungumzia kwa ujumla kile ambacho kimewagusa katika ajali hii iliondoa mama na binti yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya Msifuni Kwaya ya Nganyeni. Agnes alikuwa ni msaidizi mwenyekiti wa kwaya. Tulipokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa sana. Tunawapa pole sana wote walioguswa na msiba huu, watoto wake, ndugu jamaa na marafiki.
Lakini kinachohuzunisha zaidi, leo hii ilikuwa ni siku ya harusi yake. Endapo haya yasingetokea, basi leo hii muda kama huu, majira kama haya, tungekuwepo Arusha katika moja ya kanisa pale kwa ajili ya kushuhudia binti huyu akiwa anafunga ndoa yake na mume wake.
Kwa kweli msiba tuitikie, lakini hakuna jinsi ya kufanya, kila nafsi itawahi kufa, tatizo ni kutangulia. Basi tuendelee kuombeana, Mungu aendelee kutufariji.
Lakini kwa sasa utamuona mume mtu ambaye alikuwa mtarajiwa
Fariji wote walioguswa na msiba huu. Asanteni.
Kona Football kutoka Dar es Salaam.
akibubujikwa na machozi baada ya mke wake mtarajiwa kufariki dunia.
Kwa majina naitwa Baraka Yona Mpya, ni katibu wa Umoja wa Vijana usharika wa Mji Mpya, ambako marehemu Bi Rehema Chao tulikuwa tunasali wote, na alikuwa ni miongoni mwa vijana ambao mimi nilikuwa kiongozi wao.
Request pia tunao hao wanafuata watazungumza walichokileta kama vile chama chetu cha walimu na mwakilishi wao ataongea. Bwana Yesu asifiwe.
Siku ya tarehe 24 tulifanya send off pale Morogoro, ukumbi wa Grones.
Asante Mheshimiwa Mkurugenzi, Mheshimiwa Mkuu wa Shule Bwana Yesu asifiwe.
Ni sherehe ambayo ilikuwa imechangamka, ilifana, ilipendeza, bi harusi alifurahia.
Karibu sana.
Lakini siku ya Jumatatu tulikuwa na kikao cha kuvunja kamati ya send off.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naitwa Mwalimu Jamalani, ni mkuu wa shule ya sekondari ya Sua ambapo marehemu Rehema Agnes Chao alikuwa anafanya kazi,
Tulifanya kikao mpaka majira ya saa 3 usiku. Kabla hatujaondoka, marehemu Rehema Chao alisema kwamba angeweza kusafiri siku ya Jumanne alfajiri.
na sisi pia yale ni zaidi ya maumivu.
Lakini sisi kutambua pilikapilika za shughuli na heka heka, tukawa tumemuuliza una dereva?
Rehema ni marehemu dadangu mkubwa, mchapakazi. Nimepoteza jembe
Akasema sina dereva, nitaweza tu kuendesha mimi mwenyewe.
ofisi yangu, tumempoteza jembe na tunakiri wazi kwamba tumepoteza jembe la SUA, lakini kama madhabahu tunaukubali mpango wa Mungu juu ya Rehema na madhabahu.
Lakini sisi tukamsihi sana kwamba kutokana na uchovu ungeweza kupata dereva, ingekuwa vizuri sana. Akasema niko vizuri. Akasema haya sawa. Lakini kitu kingine alichosema kwamba gari yake haina bima, kwa maana ya bima imeisha.
Lakini sisi kama shule na sisi pia tumekusanya mchango tukaweza kuwezesha swala la chakula ambacho kiliweza kuhendwa jana kwa familia, lakini vile vile kuna kiwango cha fedha ambacho pia tumepeleka benki, kwa sababu kusafiri na fedha wakati mwingine inakuwa ni tatizo.
Nikamwambia mimi haina shida, kesho asubuhi nitakufuatilia process za bima, nitaikata na nitakutumia. Akanipatia pesa. Mi kesho yake nikaenda ofisi za bima nikakata bima. Sikuweza kumtumia kwa sababu nilijua anaendesha. Lakini majira ya saa 7:30 nadhani ilikuwa ni muda ambao walikuwa wanapata lunch.
Tumeweka benki pia ni sehemu ya kuzikabidhi hizi fedha, lakini vile vile pokeeni salamu za pole kutoka kwa familia ya SUA Sekondari ambayo tumewaacha kule kijijini au tumewaacha kule SUA.
Akawa amenicheki, akaniambia vipi Baraka, safi, ulifanikiwa ile swala langu la bima? Nikamwambia ndiyo, toka asubuhi saa 2 nilifanikisha. Sema basi nashukuru sana, Mungu akubariki. Nikamwambia haya.
Wako pamoja na ninyi katika maombolezo haya makubwa.
Baadaye kwenye majira ya saa 8 hivi na madakika nikawa nimepigiwa simu na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa sherehe Dr.
Tunawatakia baraka za Mungu katika familia zenu. Bwana
Baraka. Kaniambia bwana, kuna taarifa nimepata sio nzuri.
Asante msomaji wa mwalimu kutoka madhabahu, tafadhali karibu.
Nikamwambia taarifa gani?
Mama Chloe amejiandaa pia event pia amejiandaa.
Akasema Rehema amepata ajali na inasemekana amefariki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Nilishtuka sana kutokana na interview ya muda ambao mimi nilitoka kuwasiliana naye kama nusu saa au dakika 40 zilizopita, alafu baadaye nikapokea hizo taarifa. Kwa hata kwa mtu yeyote yule isingekuwa rahisi kuzipokea hizo taarifa. Lakini mimi nikajaribu kumpigia, kuna ndugu yangu ni DTO maeneo ya Mombo, nikamtumia Picha ya gari na kitambulisho cha Rehema. Nikamwambia hebu naomba unisaidie kufuatilia hizi taarifa kama ni za kweli. Nimesikia kuna huyu ndugu yangu amepata ajali. Alifuatilia, baadaye akanipigia simu akaniambia ni kweli hiyo gari imepata ajali maeneo ya Mwanga. Walikuwepo abiria, walikuwepo wasafiri watano na kati ya hao watatu wamefariki, akiwepo dereva ambaye ni Rehema Chao. Kiukweli nilisikitika sana kutokana na tukio lenyewe lilivyotokea na mazingira ambayo bibi harusi, kwanza tumewasiliana muda mfupi uliopita, lakini pia tulikuwa naye siku ya jana, lakini pia tumetoka kufanya sherehe yake ya send off. Lakini kibaya zaidi ni kwamba alikuwa anajiandaa na harusi na alikuwa anasafiri kwa ajili ya kwenda kwenye harusi ambayo itakiwa ifanyike tarehe 2 huko Arusha. Kiukweli ni msiba ambao umegusa hisia za watu wengi, jamii ya Morogoro, waumini wenzake ikiwepo mimi mwenyewe, wafanyakazi wenzake, wanafunzi. Ikumbukwe marehemu alikuwa ni mwalimu, lakini pia alikuwa anatumika kwenye vikundi mbalimbali ikiwepo pale kanisani. Kwa hiyo kiukweli ni msiba ambao umetuumiza. Mbaya zaidi umehusisha wanafamilia wawili akiwepo binti wa kazi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani imeweza kuumiza mioyo ya watu. Kwa hiyo kwa kifupi hali iko hivi, na siku ya leo, siku ambayo ilikuwa afanye harusi, ndio siku ambayo tunaitumia kuwapumzisha katika nyumba zao za milele. Asanteni sana.
Alikuwa anaitamani kwa kiasi gani harusi yenyewe ya leo?
Kutokana na maandalizi ambayo tulikuwa nayo na yeye mwenyewe, mipango yote, yani tuliona vile ambavyo alikuwa na shauku kubwa ya kuifikia hii siku ya harusi. Kwa sisi ambao tulihudhuria send off, tuliona vile sherehe ambavyo ilifana, mambo yalipangiliwa vizuri. Kwa unaweza ukaona hata ni kwa kiasi gani hata hii harusi watu walikuwa wamejiandaa. Nadhani hata upande wa kiume walikuwa na maandalizi ya kutosha. Walikuwa na maandalizi ya kutosha kwa sababu kiukweli kama mnavyojua hamna ambaye anasubiriaga harusi kinyonge. Wengi huwa wanasubiri kwa shauku kubwa kwa sababu ni miongoni mwa matukio ya muhimu katika maisha ya mwanadamu.
Tarehe ambayo alikuwa na mpango wa kufunga harusi na ndio kaondoka, anazikwa rasmi. Hii ina tafsiri gani kwa sisi wanadamu?
Kwanza kifo ni kweli ni kigumu kukipokea, lakini kiuhalisia ni kwamba kila mtu atapitia katika hii hatua. Kila mtu atapitia katika hii hatua, na kwa upande wa familia na jamii kwa ujumla, tarehe ambao wameichagua kuwapumzisha nadhani itatunza tu kumbukumbu vizuri, kwa sababu ilikuwa iwe miongoni mwa kumbukumbu, tarehe ya kumbukumbu. Kwa hiyo siku ambao wanawazika leo ndo tarehe ya harusi, ili ingekuwa ifanyike harusi. Kwa hiyo wamefanya tu kutunza kumbukumbu vizuri. Ndio.
Umezungumza labda na familia ya upande wa bwana harusi alikuwa mtarajiwa. Kwanza mwenyewe mume mtu anasemaje?
Kwanza kwa namna ya kipekee mimi siku ambayo ilifanyika engagement nilisafiri toka Morogoro, nilikuja kwenye hii familia ya kina Chao, nilikuwa ni miongoni mwa watu walioshuhudia ile tukio la engagement, na alikuwa ni mtu wa karibu. Unaweza ukaona katika matukio yake yote sisi tumeweza kuhudhuria.
Engagement ilifanyika mwezi wa ngapi?
Ilifanyika tarehe 1 Septemba. Kwa tuseme mpaka siku hii ya leo ambayo siku anazikwa ni miezi 3 kamili na siku moja. Kwa bwana harusi kupitia kuonana kwenye haya matukio, mimi nilifanikiwa kuonana naye jana tulivyofika. Kweli aliumia sana baada ya kutuona, aliumia sana, aliumia sana. Hata mimi niliumia, na muda wote ambao nilikuwa Morogoro nilikuwa nawaza jinsi gani huyu bwana anapitia machungu, na nilikuwa natamani sana nionane naye. Kwa hiyo kweli nilionana naye, nikampa pole, nikaendelea kumfuta machozi.
Kulingana na DTO ambao ulimpa taarifa kusaidia
na kumtia moyo.
Tunashukuru kama wapendwa.
kufuatilia ajali, alisema ajali ilisababishwa na nini?
Niombe kukaribisha sasa ukoo wa Kinakombe, msemaji wa Kinakombe.
Inavyoonekana ni kwamba dereva alikuwa anajaribu kukwepa shimo.
Baada ya hapo Silas Garage kutoka Morogoro. Msemaji wa Kinakombe, karibu tafadhali.
Ikumbukwe gari yake ni aina ya Raum, kwa hiyo alikuwa katika process za kukwepa shimo, nadhani akawa amelose direction na mbele kuwa na lori linakuja, kwa hiyo akaweza kugongana uso kwa uso.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Dereva ambaye ni marehemu,
Dereva ambaye ni marehemu.
Ukoo wa kina Kombe, napenda kutoa salamu za pole kwa familia ya
Na ukifuatilia hii ajali, upande wa dereva ndio ambao watu wameumia sana, kwa sababu yani ndiko ambako crashing ilitokea.
kina Molel, pia kanisa kwa
yaani waliokuwa mbele.
Waliokuwa mbele na ule upande wa dereva.
pamoja na majirani.
Kiukweli yeye kama yeye
Shinda. Sisi kama ukoo wa kina Kombe tunafanya rambirambi
alikuwa na furaha kubwa sana. Sasa sijui ndo ilikuwa ni furaha ya kutuaga, kwa sababu ilianza na ibada kanisani, ameimba nyimbo, yeye alikuwa ni mwimbaji, ameweza kuimba nyimbo na waimbaji wenzake, lakini bado pia kwenye siku ya muda wa sherehe aliweza kutoa
maana zoezi hapa Mungu aongoze, Mungu awasimamie muweze kulishinda.
Asante Bwana Kinakombe.
zawadi kwa baadhi ya familia na marafiki ambao walikuwa nao karibu, yani kama ku appreciate.
Niombe mwakilishi wa Silas Garage kutoka Morogoro, mwakilishi wa walimu kutoka Geita wajiandae.
Kwa nadhani ni baadhi ya ishara ambazo kuna watu wengine alikuwa anawaaga.
Labda mara nyingi tumeshuhudia send off mara nyingi zinafanyika kwenye familia za binti kabisa nyumbani. Labda nilivyomuuliza ni kwa nini alifanyia Morogoro na sio huku.
Rehema ni kweli alizaliwa huku Msae Marangu, lakini maisha yake mengi ameishi Morogoro.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amesomea Morogoro, amefanya kazi Morogoro miaka yake yote na ametumika zaidi Morogoro.
Napenda kuchukua nafasi hii kwa heshima na taazima na kwa niaba ya timu nzima ya Silas Garage, kama familia tumepoteza mteja, tumepoteza ndugu na tumepoteza rafiki pia.
Kwa hiyo aliona hata ndugu jamaa na marafiki wengi wako Morogoro ambao wanaweza kufanikisha sherehe.
Na tulipokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa hii, na ilikuwa ngumu kukubali, lakini mwisho wa siku tunakubali matokeo kwamba Mungu ndiye mwamuzi.
Kwa hiyo aliona kwamba ni kazi kubwa kusafirisha ndugu jamaa na marafiki wengi kuja Kilimanjaro kwa ajili ya send off kuliko kusafirisha ndugu wachache kuja Morogoro.
Kama timu ya Silas tukaona ni vyema
Waliosalia wanaendeleaje kiafya?
Wote wako vizuri, mdogo wake yuko vizuri, hata hapo kwenye msiba yupo, alipata tu majeraha kidogo kwenye kichwa na hapa kwenye mkono, lakini mtoto pia yuko salama.
tushiriki katika sherehe ya mwisho ya ndugu yetu, dada yetu. Mungu awatie nguvu, nasi tutaendelea kuwaombea.
Sisi tulijiandaa kama wawakilishi, kwa sababu tusingeweza kuja wote kama ambavyo tulihudhuria send off, lakini tulijiandaa kama wawakilishi, tungeweza kuhudhuria harusi huko Arusha, lakini kwa namna ambayo Mungu alipenda tumeweza kuhudhuria kwenye tukio hili la mwisho.
Asante sana mwalimu kutoka Geita, karibu. Ajiandae Imani Glory KKKT Mji Mpya, Uamsho Fellowship.
Ni kujiandaa tu, ni kujiandaa kuishi maisha ya ushuhuda kama Wakristo, kila mtu na imani yake, kwa sababu kwa namna ambavyo nimeweza kuelezea, hamna mtu aliyetarajia kwamba hili tukio lingeweza kutokea.
Asante sana. Karibu Imani Glory KKKT Mji Mpya kutoka Uamsho Fellowship Mji Mpya.